Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yeah.
Marioo, natamani ili kwako kulisikia. Moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania aliweza kuzungumza kusema si sawa kushindanisha wasanii ambao tunatoka nchi moja.
Yeah.
Ni vyema zaidi tushindanishe wasanii ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania kwa swala la kukuza game.
Yeah. Yeah.
Hii vipi imekaa vipi kwako wewe? Unadhani ni sawa kushindanisha wenyewe kwa wenyewe?
Si sawa, ila inapobidi it's okay, lakini kwa mfano kwa wasanii ambao washavuka kwenye level hizi inabidi washindane na watu wengine. Yaani inabidi mashabiki wakompe labda let's say Diamond na kina Wizkid, Harmonize labda na kina Wizkid, sijui Nandy na kina Tiwa Savage, hivyo it makes sense. Yeah.
Yes, umeonekana ukifanya vizuri sana kwenye game sasa hivi Marioo. Unaweza kusema ni moja kati ya msanii ambaye kama sio namba 2 mimi kwangu ni namba 1 kwa ngoma ambazo unazitoa. Marioo, watoto kike wamekuwa wakikubali sana ngoma zako. Lakini kwenye swala la mahusiano umekuwa ukilificha sana mzee. Unafikiri ni kwa nini umeweka mahusiano yako private na sio public? Na tumeona mwanzoni ulikuwa ukihusishwa na Mimi Mars. Liweke sawa hili Marioo.
Kweli kwenye kuhusu mahusiano bado nimewaangusha angusha sana watu wangu, lakini naamini siku ikifika tu nitawaambia bwana mimi nakaa wapi, lakini kwa sasa hivi haijawa rasmi.
Ni msanii ama ni mtu ambaye hahusiani kabisa na sanaa?
Bado nitawaambia tu.
Tutazungumza.
Yeah, sitaki niwadanganye. Yeah.
Okay, Marioo.
Mario, Sipa pia kama sisi tunajua vizuri, tunatamani kuona ukifanya collab na Harmonize. Hii imekaje kwa upande wetu sisi?
Yeah. Mimi na Harmonize tuna nyimbo mbili tushatengeneza. Ni muda tu wa kutoka, nafikiri ikifika muda wa kutoka itatoka na naamini lazima itahit.
Ushawahi kufikiria kufanya na Diamond Platnumz?
Yeah, kabisa. Yeah. Kama wewe ni msanii ambaye unapenda muziki mzuri, huwezi kuacha kufikiria kufanya ngoma na Diamond kwa sababu anafanya muziki mzuri. Yes.
Kuna siku hawa Diamond Platnumz aliweza kushow love kuna Insta story yake, video yako ambayo uliachia.
Yeah. Naam.
Lile ulilipokeaje ukiwa kama Marioo na ikiwa Diamond ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana East Africa na ulimwenguni kote? Hilo ulilipokeaje?
Mimi hapa nilifurahi. Ni vitu ambavyo wenzetu ndo wanafanya hivyo. Kina Wizkid wana post, kina Omah Lay, kina nani nani. Kwa hiyo hata Diamond vile ndo vitu ambavyo yani kiukweli sisi tunafurahi kama new generation. Kwa sababu ni kaka yetu mkubwa anatusupport. Inapendeza yani, survive yani.
Okay, speak of Bia Tamu. Bia Tamu umeifanyia remix imekuwa ni Yanga Tamu, au sio bana?
Yeah.
Lakini maswali yamekuwa ni mengi, uliperform kwa Simba Day, lakini umetoa nyimbo ambayo umeimbia Yanga. Hapa kuna nini Marioo?
Yeah.
Wewe ulipata pesa au ni kweli una mapenzi na Yanga au Simba? Hebu tuweke sawa.
Vibe tu. Unajua Bia Tamu ni goma ambalo liliondoka na chips mpaka leo bado haijatokea kama Bia Tamu. Nafikiri unakubali. Kwa hiyo Yanga wameona fursa, na Yanga ni unajua ni klabu fulani ya international. Unajua? Inajua promotion, branding na kila kitu. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi nafanya poa sana kwenye game yangu na future yangu inaonekana kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kama ambavyo Yanga future yake ni kubwa na mimi tukaongeza nguvu, tukapeana chachu, tukaendelea kushabikia Yanga, Yanga wakashabikia muziki wangu. Mimi najua na mashabiki wengi sana ambao wako Simba na hawawezi kuacha kumshabikia, nalijua hilo. Kwa sababu hata wao Simba watakapofungwa na Yanga watajipoza, wanasikiza muziki wa Marioo, Mami Amor, nini Mabia Tamu. Kwa hiyo hawawezi, yani muziki na mpira ni vitu ambavyo vinashabiana, ni ndugu, lakini ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukafananisha muziki na mpira. Mpira mashabiki wake wako tofauti na muziki tofauti. Unanielewa? Mashabiki wa mpira ni mashabiki wale ambao yani sio mchezo yani, na wako wengi, ushansoma kuliko hata muziki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba na mashabiki wangu kutoka Simba na Yanga, na wote nawapenda na wote nitatendea haki kuwapa muziki mzuri na wataenjoy.
Okay.
Lakini sasa hivi nimefanya project na Yanga kwa sababu mimi mwenyewe tu nimeona ule utamu wa Yanga, yani wanavyonata nini. Unajua wanavyonata na beat kina Mayele nini, nimefurahi.
So kama Manara ndo kati ya mzigo mule kaamua kushawishi zaidi ili ufanye mama Manara aishi mule kwenye nyimbo.
Kiukweli mimi nishukuru tu uongozi mzima wa Yanga, GSM kwa kunipa fursa ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni nzuri na naamini Hivyo sasa hivi Yanga wana vitu kibao wataviongelea wenyewe, na kila sehemu za Yanga kwenye matukio yao watajua tu kabisa Marioo atakuwepo, kwa sababu mimi ndo nimebeba jukumu zima la burudani kwenye upande ule. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo.
Okay, Marioo.
Vibe.
Okay, sawa.
Yeah.
Marioo, natamani ili kwako kulisikia. Moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania aliweza kuzungumza kusema si sawa kushindanisha wasanii ambao tunatoka nchi moja.
Yeah.
Ni vyema zaidi tushindanishe wasanii ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania kwa swala la kukuza game.
Yeah. Yeah.
Hii vipi imekaa vipi kwako wewe? Unadhani ni sawa kushindanisha wenyewe kwa wenyewe?
Si sawa, ila inapobidi it's okay, lakini kwa mfano kwa wasanii ambao washavuka kwenye level hizi inabidi washindane na watu wengine. Yaani inabidi mashabiki wakompe labda let's say Diamond na kina Wizkid, Harmonize labda na kina Wizkid, sijui Nandy na kina Tiwa Savage, hivyo it makes sense. Yeah.
Yes, umeonekana ukifanya vizuri sana kwenye game sasa hivi Marioo. Unaweza kusema ni moja kati ya msanii ambaye kama sio namba 2 mimi kwangu ni namba 1 kwa ngoma ambazo unazitoa. Marioo, watoto wa kike wamekuwa wakikubali sana ngoma zako. Lakini kwenye swala la mahusiano umekuwa ukilificha sana mzee. Unafikiri ni kwa nini umeweka mahusiano yako private na sio public? Na tumeona mwanzoni ulikuwa ukihusishwa na Mimi Mars. Liweke sawa hili Marioo.
Kweli kwenye kuhusu mahusiano bado nimewaangusha angusha sana watu wangu, lakini naamini siku ikifika tu nitawaambia bwana mimi nakaa wapi, lakini kwa sasa hivi haijawa rasmi.
Ni msanii ama ni mtu ambaye hahusiani kabisa na sanaa?
Bado nitawaambia tu.
Tutazungumza.
Yeah, sitaki niwadanganye. Yeah.
Yes, Marioo, Simba pia kama sisi yako vizuri.
Okay, Marioo.
Tunatamani kuona ukifanya collab na Harmonize. Hii imekaje kwa upande wetu sisi?
Yeah. Mimi na Harmonize tuna nyimbo mbili tushatengeneza. Ni muda tu wa kutoka, nafikiri ikifika muda wa kutoka itatoka na naamini lazima itahit.
Ushawahi kufikiria kufanya na Diamond Platnumz?
Yeah, kabisa. Yeah.
Okay.
Kama wewe ni msanii ambaye unapenda muziki mzuri, huwezi kuacha kufikiria kufanya ngoma na Diamond kwa sababu anafanya muziki mzuri. Yes.
Kuna siku hawa Diamond Platnumz aliweza kushow love kuna Insta story yake, video yako ambayo uliachia.
Yeah. Now,
Lile ulilipokeaje ukiwa kama Marioo na ikiwa Diamond ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana East Africa na ulimwenguni kote? Hilo ulilipokeaje?
mimi hapa nilifurahi, ni vitu ambavyo wenzetu ndo wanafanya hivyo. Kina Wizkid wana post na Omah Lay kina nani nani. Kwa hiyo hata Diamond vile ndo vitu ambavyo yani kiukweli sisi tunafurahi kama new generation, kwa sababu ni kaka yetu mkubwa anatusupport, inapendeza yani, survive yani.
Okay, speak of Bia Tamu. Bia Tamu umeifanyia remix imekuwa ni Yanga Tamu, au sio bana?
Yeah.
Lakini maswali yamekuwa ni mengi, uliperform kwa Simba Day, lakini umetoa nyimbo ambayo umeimbia Yanga. Hapa kuna nini Marioo?
Yeah.
Wewe ulipata pesa au ni kweli una mapenzi na Yanga au Simba? Hebu tuweke sawa.
Vibe tu. Unajua Bia Tamu ni goma ambalo liliondoka na chips mpaka leo bado haijatokea kama Bia Tamu. Nafikiri unakubali. Kwa hiyo Yanga wameona fursa, na Yanga unajua ni klabu fulani ya international. Unajua inajua promotion, branding na kila kitu. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi nafanya poa sana kwenye game yangu na future yangu inaonekana kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kama ambavyo Yanga future yake ni kubwa, na mimi tukaongeza nguvu, tukapeana chachu, tukaendelea kushabikia Yanga, Yanga wakashabikia mziki wangu. Mimi najua na mashabiki wengi sana ambao wako Simba na hawawezi kuacha kumshabikia, nalijua hilo. Kwa sababu hata wao Simba watakapofungwa na Yanga watajipoza, watasikiza mziki wa Marioo, Mami Amor, nini Mabia Tamu. Kwa hiyo hawawezi, yani mziki na mpira ni vitu ambavyo vinashabiana, ni ndugu, lakini ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukafananisha mziki na mpira. Mpira mashabiki wake wako tofauti na mziki tofauti. Unanielewa? Mashabiki wa mpira ni mashabiki wale ambao yani sio mchezo yani, na wako wengi, ushansoma kuliko hata mziki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba na mashabiki wangu kutoka Simba na Yanga, na wote nawapenda na wote nitatendea haki kuwapa mziki mzuri na wataenjoy.
Okay.
Lakini sasa hivi nimefanya project na Yanga kwa sababu mimi mwenyewe tu nimeona ule utamu wa Yanga, yani wanavyonata nini, unajua wanavyonata na beat kina Mayele nini, nimefurahi.
So kama Manara ndo kati ya mzigo mule kaamua kushawishi zaidi ili ufanye mama Manara aishi mule kwenye nyimbo.
Kiukweli mimi nishukuru tu uongozi mzima wa Yanga, GSM kwa kunipa fursa ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni nzuri na naamini Hivyo sasa hivi Yanga wana vitu kibao wataviongelea wenyewe, na kila sehemu za Yanga kwenye matukio yao watajua tu kabisa Marioo atakuwepo, kwa sababu mimi ndo nimebeba jukumu zima la burudani kwenye upande ule. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo.
Okay, Marioo, thanks for time.
Asante sana, nashukuru.